That KRA takes the environment very seriously, and it's one of our pillars when it comes to corporate citizenship agenda, and it's incorporated in our corporate plan. That we engage local communities, families to improve the human life, the quality, and even the environment in terms of CSR. We have indeed planted trees elsewhere, but not in the designated forests like this one. Today, as I've said, we are proud to be part of the bigger Kenyan society that is all over planting trees. Our presence today is in Kanahola, Mau Forest, Kiptunga Forest, Lower Imenti Forest Station, Mt.Elgon, where we are, Kereita Forest, Kinale Forest, Kimondi Forest Station, Kajulu Forest, and Suam Forest. For record, CS, the 10,000 trees that have been planted today were sponsored by Kenya Revenue Authority. As a tax agency, we are proud to be part of this exercise where we are not only rehabilitating our forest, but also supporting the restoration of water forest towers, which is the basis of our livelihood. When lives are preserved, our economy is equally safeguarded and thrives in terms of economy for purposes of tax collection. As I end, CS, I would want to take this chance to thank all of us for participating, and once again to the community for allowing us use this forest and also adopt the forest. We wish to also thank all the stakeholders, the county government, who have truly supported us in this partnership, and the Kenya Forest Service. As a country, I'm sorry, as KRA, we want to say that we shall continue collaborating with the national government and private partners in similar activities, and we look forward to more partnership to enhance the Jaza Miti initiative. Thank you very much.
Thank you, Commissioner. Tupigeni makofi, Commissioner. Our next speaker is Professor Charles Ngome for NEMA.
Waziri Ababu Namwamba ambaye hayuko hapa sahi, gavana wetu Lusaka, MPs wetu, Mheshimiwa Kapondi ambaye ni MP wa area, Mheshimiwa Didmus ambaye anajiita Bishop, Mheshimiwa Waluke, MCAs na viongozi wa serikali, KRA, Nancy nimekujua leo, na provincial administrators na wale wenzangu. Ndipo nizungumuze governor, kwa sababu wewe ndio sasa ndio chief guest temporarily, ndipo Namwamba arudi. Nataka kuita mtu wa NEMA asimame tu hapa. Mimi ninawakilisha NEMA. Huyu ndiye county director wa NEMA. Kwa sababu ya wakati, Mahiba, mimi nitazungumza kwa niaba yako.
Sawa, thank you very much.
Asante. Huyo ndiye county director wa NEMA. Asante. Mimi nimesimama hapa and I'll be very brief kwa sababu siasa niliwacha. Nitarudi siasa 2027. Lakini saa hii mimi ni mfanyakazi wa serikali ama civil servant. I used to be your deputy governor. Lakini mkasema tuende nyumbani na tukaenda. Sisi tunasupport viongozi mliopigia kura wote. Hatutasema jambo lolote juu yao. Tunawaombea tu Mungu na kuwaimbia. Lakini 2027 ikifika mtatuona tukitembea. Basi sio hayo ya leo, sio ya kuzungumzia hayo leo. Leo tumekuja kusisitiza umuhimu wa kuhifadhi mazingira yetu. Tuna mambo mengi sana. The desert inatoka juu inasonga chini kwa sababu hatuhifadhi nini? Mazingira yetu. Kuna kitu naita global warming everywhere kwa sababu hatulindi nini? Mazingira yetu. Tukipanda miti tunarekebisha mazingira yetu. Mimi nakuuliza swali, Mungu alitangulia kuumba misitu ama Adamu na Hawa? Alitangulia nini? Sasa wewe ndio Adamu na Hawa, mbona unaharibu misitu? Wewe ndio Adamu na nani? Hawa. Tusiharibu misitu. Pili, tunapopanda hii miti, Bwana CS ako hapa na gavana utamwambia akifika, lazima Green Army vijana watoke area hii wachunge hii miti. Green Army that is on Inachukuliwa na KFS, watoe vijana hapa wafanye kwa nini? Green Army watengeneze area hii, msitoe watu kutoka mbali. Kuna vijana wa area hii. Mwisho, nataka kushukuru maji. Gavana, nimeona Koiga phase 3, nimeona phase 2 inaendelea, lakini nataka niombe ndipo maji yaende Bungoma chini, watu hapo wakunywe maji, kwa sababu wasipokunywa maji wataharibu pipes, na huko chini utakunywa maji machafu. Mimi sina mengi ya kusema, nimekuja tu kupanda miti na kushukuru watu wa area hii. Bwana asifiwe.
Makofi kwa Profesa Ngome, asante. Tunampisha sasa area ya MCA, karibu utujulishe MCA wenzako.
Asante sana our guest of honor who is the CS, our governor of Bungoma County, county commissioners, the member of parliament, Mt.Elgon na wajumbe wengine, MCAs wenzangu na watu wa Chepyuk, hamjambo. Mimi nitachukua muda mfupi, vile mnavyojua hapa mvua ni mingi. Nataka kumuita mwenzangu Joan ambaye yuko hapa akuje aseme machache ili nimalizie.
Asante sana MCA mwenzangu. Kwa hivyo mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo, Bwana Ababu Namwamba, gavana wetu, County Commander ambaye uko pamoja nasi, County Commissioner, MPs, mawaziri and all protocol observed, na wananchi tukufu, Bwana asifiwe. Kwa hivyo mi pia nataka nishukuru siku ya leo kuwa ni National Day ya kupanda miti. Ninaunga maana sehemu yetu imechaguliwa, na mi nikiwa hapa ni jirani wa wodi, MCA hapa akiwa Franklin, mimi ni wa Kapkateny. Kwa hivyo sisi ni majirani, na pia mimi ukienda sehemu ya Kamneru niko kwa forest. Kwa hivyo pia sisi ni forest users. Nataka tu niambie yule mkubwa wa forest ambaye hako hapa pamoja nasi ya kwamba licha mna implement zile policies za serikali, mkuje polepole, maana kuna watu wetu wanaishi forest, kuna watu wetu wanachunga huko, wanachoma makaa, wanafanya nini na wasikizi hata redio. So inabidi tuwahamasishe, tufanye public participation, tuambie hawa manufaa ya forest yetu, jinsi inatakana tuchunge na hata jinsi ambaye tutachunga maji, maana wamesema ya kwamba huku ndio water tower, sisi ndio tunatoa hii maji yote ambaye watu wa sehemu ya chini wanakunywa. Lakini cha kushangaza ni juzi pale Kamneru mtu mmoja aliuawa, alipigwa risasi ya kwamba alipatikana na makaa, na nikashindwa wakati nimesoma hizo policies, hakuna penye imeandikwa ya kwamba mtu anawekwa risasi. So naomba mtuchungie watu, na vile tunaongea hivi, huyo kijana ako moja, hiyo ndio hatufurahii, lakini sisi tunaunga tupande msitu. Na pia naomba serikali mtuchunge sisi, haswa sehemu hii tuko na amani ya kutosha. Na kuna wakati tena kitu ilifanyika hapa, ati bunduki ilipotea serikali, wananchi walipigwa ya kutosha, na baadaye ikajulikana ya kwamba si hao watu ndio walichukua hiyo bunduki na watu wametandikwa. Kwa hivyo tunaomba mtuchungie raia, tuko na amani ya kutosha na tunapenda amani. Kwa hivyo nataka nimalizie hii ya kwamba tumepanda miti.
Na ningeomba jinsi tulifanya Kamneru, tungepea watu sasa walimalima ndani, wapalie palie ndani ndio hiyo miti ikue. Na sisi sehemu yetu tuliweka marakwe, hatukupanda mahindi, tulipanda marakwe na miti ikakua. Saa hizi juzi wame harvest ya kwanza. Kwa hivyo tunaomba pia kama inawezekana tusaidiane na wananchi tuchunge nini? Tuchunge hii miti yenye tumepanda. Kwa hivyo sina maneno mengi, naomba tu Ababu Namwamba ya kwamba ukienda kuongea na president ama kama kuna kitu amekwambia juu ya uchumi yetu, tunalia sana, mafuta inaenda kila kitu, utuambie neno na Mungu awabariki.
Asante sana. Joan, our guest CS, mimi kama mwakilishi wa area hii nawakaribisha nyote hapa kwa sababu I'm privileged leo kwamba National Day ya kupanda miti hapa Chepyuk, hapa Panandeka ndio imechaguliwa tuje tupande miti hapa. Tunafahamu kwamba miti ni uhai, na hiyo ndio ukweli kwamba miti ni uhai, lakini nataka kusema hii kwamba watu wa Mount Elgon, licha ya kusema kwamba tumeharibu msitu, lakini ukiangalia katika coverage kubwa, Mount Elgon should be the one leading kwa mambo ya msitu, because hata ukiangalia mwenyewe bado unaona a very green vegetation ambaye at this moment yale maji ambaye inaenda kule chini inatoka hapa. Kwa hivyo ni jambo muhimu kwamba as we celebrate this, ni kwamba Mount Elgon is one of the area ambaye bado watu wanachunga msitu sana. Kwa hivyo tukiendelea kupanda ni kwamba Mount Elgon ikuwe one of the areas ambaye watu wa area hii, because ukiangalia hii msitu kama wangekuwa wanaharibu ingekuwa imeisha. So we have done our best kuhakikisha kwamba tunachunga msitu. Ya pili, CS, sisi huku sisi ni wafugaji wa ng'ombe, na ng'ombe huwa haikuli hizi miti kubwa kubwa, zinakula nyasi. Kwa hivyo tunaomba kwamba as we implement, unajua pastoralists, sisi tunachunga ng'ombe. If we say today watu hapa wacease kuchunga ng'ombe, most of our people, old men, watakufa, wakina mama watakufa kwa sababu wamezoea maziwa. So tunataka tuombe watu ya forest tuzungumuze, tuone jinsi we can have these two things go together. As we tukichunga ng'ombe, tunachunga msitu na mambo yatakuwa sawa sawa, kwa sababu lazima tuishi. Ya pili, kuna mambo ya harvest ya deadwood. Tunaomba watu ya forest kwamba mambo ya wamama kwenda msitu kuchukua ile miti zimekufa ikuwe priority, kwa sababu sisi ndio tunachunga msitu na sisi ndio tuko hapa karibu na msitu. Wakienda hiyo ya ile imekauka, wanachukua na pia wanaweka kwa moto, mtoto anapata chakula. Ya mwisho ni kwamba kama kuna alternative source of firewood, serikali ilekeze mambo ya gas na watu ya hapa wapewe gas, wamama wapate kazi ya kupikia chai watoto asubuhi, kwa sababu hiyo ndio itasaidia ili msitu iendelee. Kwa hivyo mimi sina maneno, nawakaribisha. Hii area ni mzuri, haina maneno. Sisi ni watu wapenda msitu. Asanteni sana.
Asante, makofi kwa MCA. Tunapochukua nafasi hii kumkaribisha mheshimiwa mbunge wa hapa, Mheshimiwa Kapondi, kwa heshima. Makofi kwa Mheshimiwa Kapondi jamani.
Waziri, ndugu wangu mdogo Ababu Namwamba. Namuita Ababu ndugu wangu mdogo kwa sababu mimi nikiwa form 6 alikuwa form 1. So tumejuana tangu zamani. His Excellency our Governor Lusaka, Regional Commissioner, Wabunge wenzangu na viongozi wote pamoja na wananchi, hamjambo? Oje mune. Kama mwenyeji, kabla sijasema yangu, ningependa kumkaribisha jirani, sababu yeye ndio mdogo kwa hii timu, mbunge wa Kimilili, akuja aseme machache, mpigie makofi. Alafu mbunge wa Kimilili akimaliza ataita kijana ya msichana yangu, mbunge wa Sirisia Waluke, ananiita mjomba, pia akuja aseme machache, alafu mimi kama mwenyeji nitaongea, alafu nitapeana microphone. So karibu.
Asante sana Mheshimiwa Fred Kapondi, Waziri Ababu Namwamba ambaye ndio mgeni wa heshima katika hafla hii ya leo, gavana wetu Ken Lusaka, wajumbe wote, County Commissioner, Deputy Governor yetu akiwemo, na nyinyi wananchi, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na machache sana. Yangu ya kwanza, lazima tujue ya kwamba vile tumefika hapa sisi wote kuja kupanda miti siku ya leo, tunasaidia Kenya Forest Service kupanda miti. Jukumu kubwa ya kisheria ya kupanda miti na kulinda misitu iko chini ya Kenya Forest Service. Kwanza ingetakikana kabla tuanze kupanda watuonyeshe yao yenye wamepanda iko wapi kwanza, tuanzie hapo ndio tusonge mbele, kwa sababu miti hii serikali imetoa pesa kwa Kenya Forest Service ya kulipa mishahara na pesa ingine hapo ya operation. Wao wanatakana watuambie sehemu hii ambayo tumekaa hapa, miti ya hapa ilienda wapi? Hata kama iliharibiwa, wanatakana wapande ingine. Jambo ya pili, Bwana Waziri Ababu Namwamba, kuna mambo mengine haihitaji mtu kwenda shule ndio uelewe. Sasa wewe unasikia waziri ati ukionekana ng'ombe inakula nyasi kwa msitu ati unapigwa. Ng'ombe inakula miti ama inakula nyasi? Na ile ng'ombe ikikula nyasi si inasaidia ile miti? Na tuko na askari wa msitu ambaye ako na bunduki, anatakana wakati ng'ombe inakula hapo, pia yeye anatembea tembea hapo, anangojea wale wanakata miti akamata hao. Kama hakuna mtu ya kukamata miti, ng'ombe ikule nyasi kwa msitu na wananchi waendelee kuchunga hapo, iende mbele. Jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, unajua Kenya we do not have clear rules about whether we embrace shamba system or not. Lakini kuna wengine wanaruhusiwa kupanda vyakula kwa msitu na kuna wengine hawaruhusiwi. Ile tunataka kama hakuna kupanda kwa msitu, hakuna kupanda kwa msitu, watu wote watolewe. Lakini ati mwingine ameitwa na Didmus sababu yeye Didmus anataka kuwa bishop, anaruhusiwa analima. Kama mama mwingine mfupi huyo ni black, ati huyo haruhusiwi kulima. Kama ni kulima, kila mtu alime. Kama sio kulima, kila mtu asilime. Hakuna mwananchi Kenya hii ambaye alizaliwa kutoka dunia nyingine kuliko wale wengine. We are all equal kwa sababu the process of giving birth to a human being is the same. Whether wewe ni waziri ama wewe ni chief ama wewe ni mtu ya kuchoma makaa, formula ni ile ile peke yake. Kuna formula nyingine ambayo ni tofauti hapo. So lazima tuangalie hiyo, tuitengeneze vizuri. Na hata kama tunalinda misitu yetu, pia askari wale ambao wanalinda msitu ni vijana wetu, watu ambao wameenda shule, wamesoma. Ukipita kwa msitu uone kijana ako pengine na girlfriend yake, ameona tu pengine apige story kwa mti hapo, ndio network iko hapo mzuri, hana familia yeye na kupiga yeye mafimbo na kutandika yeye hapo, sababu hakuna mti ambaye anakata. Siko namna hiyo? Na tunataka hii miti ambayo tumepanda leo, Bwana Waziri, tukirudi siku nyingine hapa tuone pia miti ingine imepandwa na hii imelindwa, ili msitu yetu ikuwe sawa sawa. Jambo yangu ya mwisho, and this is very important. Hii msitu ambaye inapandwa hii, we also need to encourage our people kwa mashamba yao wapande miti.
Watu wa area hii, Mheshimiwa Waziri, ile mashamba ambao wamekaa ndani hawapandi miti kwa sababu hawana title deed. Wewe utapanda miti kwa shamba yako ikuwe mzuri, alafu unaambiwa uondoke, mtu mwingine akuje kukata. Kwa hiyo tunataka hii watu wa sehemu hii wapatiwe title deeds, alafu wataendelea kwa fence hapo kando, wapande miti hapo kando kando yapo ikuwe mzuri. Yangu ya mwisho ya siasa, alafu nikaribishe ndugu Waluke, alafu atapatia Mheshimiwa Fred Bunde. Wananchi hawa wote walitupigia kura. Sisi we sold a manifesto to the people of Kenya. Tukatembea kila pahali, tukakuwa na more than 47 economic forums. We signed more than 45 economic charters. Na tukaelezea wananchi hawa kazi ambao tutawafanyia kama serikali. Wananchi wakatuonea huruma, hasa wale ambao wanaishi kwa matumaini. Akiamka asubuhi hajui atakula nini masaa ya jioni, lakini wakatupigia kura tukashinda. We want the government of Kenya wa focus kwa mahitaji ya wananchi hawa. Yule mzee ya vitendawili ambaye ameanza kutoa vitisho kwa serikali, nimesikia jana anasema ati ako anaenda kutoa bombshell, ati ako na maneno ambaye atakitoa ati serikali itasambaratika. Lugha ya yule mzee ya vitendawili tumeelewa. Kwa lugha kwetu huku Bungoma tunasema anapiga piga tinga ati ndio ugali itoke, munga itoke, aende watoto nyumbani wakule. Maneno yake tumeyajua. Huyu mtu ni mtu mfanyibiashara. Sasa ile anashtua serikali kufanya maandamano hapo, ni pesa anatafuta. Akipata pesa kwa mfuko ananyamaza kidogo. Sasa yule ambaye ameokota juzi kwa serikali, wakati alisitiza maandamano, imeanza kukwisha tena, ameanza kupiga piga tinga hadi tena pesa nyingine itoke. Na ndio umesikia waziri wanatutisha ati ho, ati wewe baba atiendelee kunyamaza, ati wacha Wakenya waumie. Si ati ni kunyamaza na nyamaza, anaelewa table manners, you can't be talking and eating at the same time. Kama wakati ya kukula unakula, unafunga mdomo, unamaliza kukula ndio uanze kuongea. So huyu ni mzee ambaye tumemzoea. Hata ile bipartisan talks ambayo walikuwa wakizungumzia, ambaye imefanya serikali tuna lose focus, we should disregard the content of those documents and we must focus on our social contract with the people of Kenya, on what they expect from us as government to do for them, because 45 million Kenyans are more important than an individual called Raila Amolo Odinga. Hata kama serikali alishindwa, hakushinda, hakupata chochote, he has an option, aende apply Hustler Fund, anunue neti ya kuvua samaki, avue samaki kwao huko Bondo, huko samaki wengi sana huko Lake Victoria. Kwa hiyo mengi na machache, Mheshimiwa Waluke, karibu, alafu ukaribishe mjumbe wa area hii, alafu tumalize kwenda mbele. Mungu awabariki sana.
Haya, si umesikia hiyo ya Mheshimiwa Didmus? Mheshimiwa Waziri wetu Ababu Namwamba, County Commissioner, Mheshimiwa Governor wetu na deputy yake, wageni ambao mmekuja hapa kutoka area mbalimbali, KRA Commissioner na wengine wote na wananchi wenzangu, hamjambo. Yangu yatakuwa mafupi kwa vile najua Didmus yako na mwili kidogo, lakini maneno ni mingi sana. Amepunguza ile ningeongea. Waziri, tunakukaribisha hapa na tuko na furaha na wewe kwa kuungana na sisi kupanda miti katika hii mlima ya Elgon. Mbunge wetu Mheshimiwa Kapondi amekuwa akifikiria kila wakati akisema twende tupande miti. Na Mheshimiwa, leo sisi ndio hawa. Tunataka kushukuru KRA kwa kusimamia upandaji wa miti kwa siku ya leo, na tunataka muextend juu mumeona shamba bado ni kubwa ambayo inahitaji miti. Leo tumekuja lakini tumepanda miti kidogo sana, kidogo zaidi. Waziri amesema siku ya leo, na ni rais alisema kwamba leo hiyo ni holiday ya kupanda miti, na tumepanda miti michache sana. So siku nyingine iwe organized by the regional commissioner Na pamoja na gavana wetu na viongozi wetu wote, tuje kama wanasiasa, ma MCA, wabunge, wananchi, kila mtu anatoka Bungoma County. Tuwe na siku ya muhimu tena, tusimamiwe na KRA hiyo iendelee kufence na kulinda miti. Miti ni ya muhimu kwa maisha ya binadamu yoyote. Uliona mwaka huu mwezi wa 3 mvua ilichelewa, ikabidi mpaka rais wetu na family yake Mama Rachel Ruto, Dorcas Gachagua, kila mtu wakatoka kwa maombi, kupiga magoti kuomba kutaka mvua inyeshe. Ingawa maombi yao yalifaulu, lakini ecosystem iangaliwe vizuri. Na ndio posa rais akasema tupande miti bilioni 15. Na lazima tuchunge miti. Kama umepewa shamba hapa, kama kule naona shamba watu wamelima vizuri mahindi, viazi na vitunguu, lakini panda miti. Pandeni miti, boma yako tuone iko na miti hata kama kidogo, hata kama hii iko karibu na sisi. Na ndio tutakuwa tumechunga nchi yetu. Nchi ya Kenya haina spare part, ni nchi moja tu na ni yetu, ni sisi tunaipenda. Kwa hivyo mambo ya upandaji wa miti tuzingatie. Hii forest naiona Mount Elgon, ukiangalia huko miti yenyewe hakuna, lakini vyakula inatoka mzuri. Ndio panda hata kahawa mahali mko, iwe ni forest, itatoa upepo, baridi ya kuitisha mvua. Na tupande katika rivers hizi zote, tupande bamboo ili tuhakikishe kwamba tumechunga environment. Watu ya forest, kubwa ya forest uko hapa, wewe ndio unaallow vitu ya mambo ya forest kuharibika. Juu nimetembea kwa hii forest nakuta hata nyinyi wenyewe watu ya forest, nakuta askari ya forest wamejikatia shamba, wanalima mahindi, na serikali imeemploy wewe kuchunga miti, kuchunga forest, kuchunga wanyama ambao wako kwa forest. Kwa hivyo rais, ile onyo alitoa juzi, uliona hata wengine wenyu walipelekwa nyumbani, na itaendelea namna hiyo. Huwezi kula mshahara na huku tena unafaidika na kulima kwa forest. Hiyo hairuhusiwi. Unakula mishahara mbili ya nini? Why? Nataka kuwa tajiri kuliko sisi? Kwa nini? Na wananchi hawa wenye shamba hii hawana kitu. Ama mko nayo? Ya, na hao wanakula mbili. Maana hiyo hairuhusiwi. So next time tunataka tuone hii miti ya hapa iko kubwa. Inakaa kama kule pale ng'ambo nyeusi kidogo. Lakini hataendelea hivyo kuachilia forest iende tukiona. Nawapenda nyinyi watu wa Mount Elgon, nyinyi ni watu wazuri. Muendelee kulinda rais wetu. Hii mambo ya kuongelewa, oh rais sijui nini, ukweli ni kwamba hao watu, ile serikali ilikwama. Hata mimi nilikuwa kwa Jubilee, waliiba pesa zote kwa hiyo serikali wakatoa. Ndio Ruto waliingia na serikali ya kina Mwamba, hao walikuta Central Bank hakuna kitu, na ndio naona Ruto anahangaika hapa kutafuta, na amejaribu. Hata mimi nilifikiria hatutapata mishahara, lakini tutalipwa kwa ajili ya bidii yake. Pigia Ruto makofi na mulinde yeye. Sisi hatutawaachilia yeye. Tunajua mahali pesa iliibiwa ikaenda. Hata wengine wanasikia walikuwa wamejaza pesa kwa manyumba yao, inatoka hapa mpaka huko, pesa tu, madollars. Sijui kama imechukuliwa wamepeleka mahali, hata wengine wametoroka Kenya kwa ajili waliharibu nchi hii. So msupport rais kwa mambo ya maendeleo yake. Hii safari anatembea si ati ya bure, anatembea kwa leisure, ako na shida kwa ajili ya sisi wa Kenya. Akitembea ili aongee na nchi fulani, irekebishe tu, itupee pesa kidogo. So tuna support yeye kwa hiyo, na kila mtu mwananchi wa Kenya, pea Ruto time, pea Ruto support He is committed to develop this country. He is committed to build the economy of Kenya again. Ndio naona Ruto anatembea namna hiyo. Kwa hiyo Wakenya wote mahali wako msikize na mupee Ruto time and support for his commitment ya kujaribu kufufua uchumi ambao iliharibiwa na serikali ile ambayo ilikuwa hapo mbele. Mliona walifunga mimi miaka 74 na sikuiba chochote. Wakaweka miguu pingo, wakaweka mikono pingo, hata kumwini yangu pia karibu wakaweka pingo. Na sikuiba, hadi nilisema ati Kenya sio ya mama yako. Na kama ingekuwa ya mama yake si angekuwa anaendelea. Si alitoka. Hata huyu Lusaka alikolea bahati huyu. Karibu hata yeye wafunge kama mimi. Huyu. Aliye siku mwini baraho chipingo babu wako. Mungu awabariki kwa hiyo msika. Mheshimiwa Khabondi, unajua mimi ni mjomba, sitaki kuongea zaidi ya hapo. Mimi ni mtoto yenu, so my mother si ni ukoo yenu. So mimi nikiwa hapa naongea kama niko nyumbani kwa wajomba. Mimi ni kama mkeki mwenyewe. Sawa sawa.
Pige Waluke makofi, amewachekesha ingawaje amekosa kujua kitu kimoja. Wacha Waluke. Kule mlimani mahali unaona ni kama hakuna miti. Kule mlimani kwa summit huko, ukiwacha hii forest, ni sehemu miti haiwezi kamea kwa sababu ya baridi. Kule ni mianzi, kule ni shrubs. Miti ya miaka 100 200 ni saizi hii. Sasa usiseme ya kwamba watu wangu wamemaliza vitu huko. Nataka kumrekebisha hapa aelewe. Amekuwa sana sana akisema, mheshimiwa, umemaliza miti, mpaka rais akawa mkali kwake wakati tulikuwa Chepkurkur hapa. So ningependa kwanza kusema shukurani kwa KRA. KRA imefanya sisi kupanda miti siku ya leo. Mimi nilikuwa natarajia kwamba tutafanya kazi kushinda ya leo. Sehemu yenye tumekaa hii, nilikuwa nafikiria kwamba tutapanda miti. Wadhamini wengine wakashikana pamoja na KRA, tungepanda hata sehemu hii. Kenya Forest Service wakashikana pamoja. Profesa Nema, umeongea hapa sana, lakini nitakufuata kwa sababu kama kuna idara pia imelet sisi down ni NEMA katika sehemu hii, bila hoja Waluke amesema. Kuna sehemu mngetupatia miche siku ya leo baada ya upanzi, wananchi wetu wangepewa miche ya kupanda katika sehemu ya mashamba yao kama cypress, kama grevillea, kwa sababu baada ya miaka 3 miaka 4 hiyo inakuwa kuni tayari, sinakuwa namna hiyo. Sisi kama wadhamini hatujashika wananchi wa sehemu hii mkono. Mambo ya title deeds hii iko barabarani, gazettement iko barabarani. Mashamba ni ya wananchi, hakuna mtu atang'olewa kwa shamba yake. So tupande nini? Tupande miti. We need support. Your Excellency Governor, tulikuwa tumesikizana na wewe tukiwa pamoja na Waluke. Siku ya leo ni siku ya rais, kwa sababu alitenga kama holiday, akatuma waziri wake kama chief guest. Mimi kama mjumbe, wewe kama governor na wabunge majirani hapa, tukiwa na profesa wa NEMA, tuendelee kuja sehemu hii na miche ya kugawa wananchi wapanda katika mashamba yao. Hapa hatutakuwa na conflict ya mambo ya kutafuta kuni msituni ama namna gani? Hao watu wanahitaji support. Number 2, Kenya Forest Service. Unajua sio lazima tunaongoja rais atoe amri. Kuna vitu zingine tunastahili pamoja na wananchi tunasikizana.
Bila kusikizana na wananchi vizuri, msitu haiwezi kalindwa. Na sio mambo ya enforcement, sio mambo ya kutumia nguvu. Wakati umesema hapa ya kwamba kuna wale wamelima katika shamba system, si chakula iko? Kama chakula iko, so wananchi waruhusiwe kwa harvest, kuliko kusema wacheni chakula alafu mwende wapi na watu wamepata. Hapo tutakuwa nafanya namna gani? Hao wananchi tuwa treat with some dignity, wafanya kazi yao vile wamemaliza, tufuate sheria. Na nitaungana na viongozi wengine wala wamesema ya kwamba watu wakipatikana kama ni msituni, tusifanye vile tufanya kule Kaminero. Kama ni mambo ya makaa, makaa zinatoa moshi ama namna gani? Askari wa forest aweza akaona moshi ama haoni. So kama askari wa forest ataona moshi alafu anaongoja makaa yenye iko tayari, Na hiyo makaa yenye imekuwa tayari, conservator, watu wako ndio wanachukua hiyo makaa alafu wanaenda kuuza. Ukweli ama sio ukweli? Tukuhusishe manda mamanga na chote. So wanaongoja, wanachoma makaa, wanaona moshi ya ku harvest, wanakuja kuongoja what is, alafu hao ndio wanaenda ku hata hiyo ndio imeua watu. Huyo kijana wa Kaminero alisema hivyo, askari walikuwa wanaenda ku harvest. Sasa makosa iko kwa commission, siko kwa maofisa ya serikali. So sisi Mungu majirani lazima tuseme kweli, kwa sababu hatutaki watu wetu wafie ama namna gani? Wakati bunduki ilikuwa, mimi kama mjumbe, hakuna raia aliguzwa. Walisema hivi ya kupiga mimi kama mjumbe. So wakati wa rais alikuja hapa, nilisema hiyo ushenzi haiwezekani, na bunduki ilipatikana kwa askari mwenye alikuwa mwizi. Na mimi niliambia officers hapa ya kwamba hakuna msabot anaweza kunyemelea kambi ya askari. Iko kweli? Haipo bunduki? Iko. Koka so tukuka naki vitu ingine, mimi nikiwa mjumbe haiwezi katendeka katika sehemu hii, na hii ni serikali yetu yenye tulichokea. Umenipata? So ya kumalizia, kuanzia leo, ngoja tuweke bidii. Profesa, tusaidie miche tupande katika sehemu za mito. Hii ni kampeni kubwa inatakana tufanye sisi kama viongozi. KFS, saidia sisi miche, tupatie hao wananchi wapande kwa mashamba yao, ama namna gani? Na hii shida itaisha. Watu wa Mt.Elgon wanajua jinsi ya kuchunga misitu. So sitaki kusema kupita hapo. Waziri, karibu. Hapa ni sub county ya Kopsiro. I think Rais alichagua the right person kulingana na hata wakati umetembea vijana wako wanasema babu ako light ya kutosha, anaweza kutembea kwa hii milima kweli kweli. So he chose the right person to lead this campaign in Mt.Elgon. So nafasi hii ningependa kuita County Commissioner ukuje uendeshe sasa program yenye imebaki. Karibu. Makofi kwa County Commissioner.
Asante sana mheshimiwa. Tuwapigie waheshimiwa wote walionena makofi mzuri. Moja, mbili, funga, fungua. Asante sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Gavana wetu na naibu wako, Mheshimiwa Regional Commissioner, waheshimiwa wajumbe wetu wa National Assembly na County Assembly, the Regional County Security Team present and the County Security Team, waheshimiwa mawaziri wa kaunti yetu ya Bungoma, Commissioner KRA na viongozi wote walio hapa siku ya leo, hamjambo. Yangu itakuwa rahisi sana sababu mkubwa yangu yuko hapa, the Regional Commissioner, and as protocol dictates, I will say nothing, only to invite him to carry on with the next program. Karibu Regional Commissioner, tumpigie makofi. Karibu sana.
Kwa hiyo asante sana Bwana County Commissioner kwa kunipa hii nafasi. Mgeni wetu wa heshima ambaye ni waziri, Mheshimiwa Governor, deputy wake, wajumbe wa bunge la kitaifa, wajumbe wa bunge la county, mawaziri wa county, viongozi wote waliopo na wananchi. Hamjambo nyote. Mimi naitwa Irungu Macharia, tulikuwa na nyinyi hapa mwezi wa 7 tukipanda miti pale juu kwa upande ule mwingine tukiwa na waziri wa mazingira, tukapanda miti na nimeshukuru kuona kwamba hizo miti bado ziko sababu zilizingirwa. So tunashukuru sana, tumerudi tena tumewapata Mheshimiwa Waziri, hawa Wakenya wa area hii vile tumeambiwa, nimekuwa nao kwa mikutano na waliniambia wao na miti ni kitu moja. Hivyo ndivyo niliambiwa pale, ukiona mtu hapa kwa mlima, yeye na mti, ukimwita mti anaitika. Ama si nimeambiwa mnachunga miti? Watu wa kuchunga misitu ndio hawa. Lakini ni vizuri. Sababu nyinyi ndio umetuambia ni watu wa kuchunga miti. So wakati nimeketi hapa nimeona kijana, kuja kijana mwenye ako na miche kwa mfuko. Kuja tu kidogo. Waziri kijana amejihami. Anasema anaangalia hiyo future ati mnaita ati inaitwa global warming. Ako tayari kukabiliana naye kwa kupanda hizi miti. So tupigie kijana makofi. Sasa swali kwangu. Niko na swali moja tu ambayo linahusiana na huyu ndugu yangu hapa ambaye ni shujaa. Huyu kijana akienda apande huu mti atauvuna baada ya miaka ngapi? Eh? Atavuna baada ya miaka ngapi? Wapi mti wa forest? Huu ni mti gani? Ninaona kama ni mwingine najua. Inachukua miaka 50 kukomaa. Ama hii ni indigenous, sio? Kwa hivyo hii ikichukua muda mchache ni miaka 70. Ati nani anatoa 2 years? This one. Ah, bana. Ah, bana. Ni kweli nini? Miaka 100. Basi. Huyu kijana ataishi mpaka hayo miaka 100 avune huu mti. Karibu. Karibu sana. So nimesema hivyo kwa sababu kila mtu anajua tu inachukua muda gani kuangusha huo mti baada ya miaka 100. Kienda pale na kwa itachukua muda gani? Kuangusha tu na ile msumeno. Dhati ni mingi, dhati inaweza kuwa hata iko makaa. So nilikuwa nataka niseme nini watu ya hapa kwetu. Tunajivunia sana tunapanda miti. Na tunajivunia pia kwamba tutakuza miti. Na tunaona miti iko hapa kwa msitu, tumeambiwa tukiangalia hivi tunaona miti. Lakini kukata huo mti itachukua dakika 15, kukuza mti mwingine itachukua miaka 100. So unaona jinsi ambavyo tunaendelea kukata na vile tunaendelea kurudisha huo msitu, tutamaliza misitu kabla tuwe na msitu. Tukatai kwamba kuna miti na iko nyingi. Mimi najua msitu ni miti, sababu haiwezi kuwa kitu kingine. Walituambia wale, ukitaka kujua kama kuna miti, mheshimiwa wapi nani alisema kuna miti? Ukitaka kujua kama kuna miti, pitia huko juu. Pita juu tu uone, sababu najua watu wengi hupata vipara, lakini mimi ninaanzanga hapa katikati. Hapa inaanza wapi? Kama kipara inaanza wapi? Hata msitu inaanza hapa tu. Watu wanaendanga hapo ndani wananyoa, finally unaona imefika hapa kwa sikio. So watu wa msitu tunajua kwamba ukosi mtu ya kulaumu. Huwezi kosa mtu ya kulaumu, utakosaje mtu ya kulaumu? Hata mimi najua nani tutalaumu. Tulaumu nani? Hatutaki tulaumu watu wa misitu, tujilaumu sisi wote, sababu wote ni wahusika. Ile tunasema tuanze tupande miti, sisi ni wahusika, tutunze misitu. Saidiana na watu wa KFS tufanye hii kazi. Sisi ni watu wa enforcement, sababu imetolewa amri, tutakuja hapa lakini tutajaribu kubalance maisha yako vile unaendesha maisha, nini, your livelihoods, Pata kuni, pata asali, unalima, unafanya kitu kingine, tunajaribu kubalance. Lakini ya muhimu, waziri, wakati rais alikuja hapa kunaitwa Chepyuk, kunaitwa hapo, mimi niliona watu sijai kuona tangu nilianza kufanya hii kazi. Wale watu walikuja kwa huo mkutano, ni kumaanisha nyinyi ni watu ambao wanapenda rais, ama mnapenda mia kwa mia. Sasa ametoa amri ya msitu, mtatia mti, mtatii, sio? Basi hizi miti ambazo tumepanda leo, hakuna haja ya kuweka fence. Iko haja ya kuweka fence? Si tutatunza? Tuweke fence ama tusiweke? Tuweke fence ama tusiweke? Sababu hata kama tunapenda sana tutashindwa kutunza mti tu. So ni mpande miti kwa mashamba zetu tafadhali. Amri ya rais imetoka, wacha tufanye vile. Hata akikuja next time anasema hii area imebadilika, yeye alipitia angani, kwa hivyo aliona hii area vile imekaa. So tafadhalini, amri ni moja, tufanye vile tumeambiwa na rais, ndio tuweze kuendeleza nchi yetu. Kwa mashamba pia tupande miti kwa wingi na tuweze kuangalia kesho yetu, tuweze kubadilisha hii nchi yetu. So mimi sitaki niseme mengi, lakini tutarudi tena na tena kuja tupande miti vile tumekuja. Hata Chepkitale niko na date, nitasema nitaenda kuwatembelea na bado nitaenda. Miti tutaendelea kupanda. Leo tunajua ni siku ya kuzindua, ndio tumeletewa mheshimiwa waziri akuje tufanye launch ya upanzi wa miti. Hatupandi leo tu, hata kesho na kesho kutwa na siku nyingine. So leo pengine hatujapanda ya kutosha, lakini miche bado tuko nazo, tutarudi tena mpaka tureclaim hii msitu, hizi area. Na sisi wenyeji wa hapa, tafadhalini tusipande. Tumeambiwa ng'ombe anakula nyasi, lakini akipata miwa pia anakula, ama hali miwa. Basi ng'ombe akipata hizo miche sana sana anakata nyingi, ni zile anakula. Kwa hivyo tusiseme ng'ombe anakula nyasi kisha tuachilie ng'ombe pale tumepanda miti, na ndio mnasema tu fence, sababu hata nyinyi mnajua ng'ombe pia na mbuzi wanakula miti. So tusaidiane kwa hii mambo, tusiwe kama tunafanya ile kazi inaitwa bure ya kupanda miti, tunarudia tena na kesho kutwa na siku nyingine. Sababu kusema kweli hapa hata naona mashimo kushai kupandwa miti mara ngapi? Mara nyingi. So nataka nichukue jukumu hili tumshukuru waziri kwa kuja na kuja kutusaidia katika hii shughuli. Tumshukuru pia gavana kwa ushirikiano wake wa karibu na timu yetu zote. Nilikuwa nimekuja na Regional Security Committee, wale wawili walikuja, tafadhali tuwajulishe Regional Security Committee ambayo atafanya kazi pamoja na wananchi na watu ya Kenya Forest Service kuhakikisha kwamba tunaishi kwa pamoja harmoniously. Wako mbali wameenda kupanda miti ama kuangalia msitu kama ng'ombe anakula miti. So tunashukuru nafasi hii, nataka nichukue nimkaribishe naibu wa gavana na nataka tumpigie makofi yale ya kilo moja, mbili, tatu. Wengine thank you.
Asante sana. Waziri wetu Mheshimiwa Ababu Namwamba, gavana wetu Mheshimiwa Ken Lusaka, Regional Commissioner, wabunge wetu wakiongozwa na Mheshimiwa Fred Chesebe Kabondi, wafanyikazi wote wa serikali ya ngazi ya juu na county government na wananchi wetu, big up Kopsiro ojemune ong'orokotin oboiboi mising aya kongoi. Mgeni wetu wa heshima, niruhusu tu niwasimamishe mawaziri wetu katika kaunti yetu ya Bungoma, wasimame tu juu tuweze kuwaona. Mheshimiwa Bonventure ni waziri wa barabara. Mheshimiwa Caroline waziri wa trade. Mheshimiwa Engineer Agnes waziri wa gender, sports na mambo mengine. MHR ni waziri wa public administration, and then Kipunguchi ni waziri wa environment. Waziri Daktari Wamamili waziri wa elimu. Chief officers ambao wako hapa tusimame, and all other county government officers, there are many. Asanteni, thank you for coming. Mimi sitakuwa na mambo mengi because wakati mkubwa yuko, wakubwa wako, sisi hatuongei mambo mengi, lakini mgeni wa heshima, niruhusu tu niseme jambo moja.
Mimi pia kama mkaaji wa Bungoma County na haswa sana msichana kutoka mlima huu, nataka nishukuru serikali kuu kwa kufikiria kwamba siku hii itengwe iwe ni siku maalum ili tuweze kupanda miti. Nashukuru watu wetu wa Mt.Elgon, tumekuwa tukipanda miti, na sisi katika serikali ya county, gavana wetu alituongoza kwa kila function. Hakuna function ya county government inafanyika bila kupanda miti. Kwa hivyo tuko kwa syllabus kabisa na tunahakikisha miti tunapanda na tutaendelea kuchunga. Nataka niseme pia yale ambao wenzangu wamesema kwamba watu wetu wa mlima, hii ni rasilimali yetu kubwa, forest ndio tuko nayo, na tunatii sheria ya serikali, na pia tunaomba kwamba mambo ya ng'ombe, nafikiria mumeread the mood ya watu kwamba hawa watu wanahuzunika sana, maana ile ng'ombe iko kwa hii msitu, tuko na ng'ombe wengi zaidi, na tunashangaa wakati watasema itolewe, tunajiuliza itaenda wapi? Betiano tujo makingete maunyoto kenyi ngete ndakikeiku discipline keribe ketikab biich kirahisi kekaswech ng'alek maunyoto kenyi kany ngesom pole pole, kama serikali itabadilisha nia tutashukuru. Pia forest kuna zile charges wanacharge ng'ombe moja shilingi karibu 180. Nilipopiga hesabu nikaona ukilipa 180 per cow per month, kwa mwaka mzima utakuwa una subtract ng'ombe moja moja. So kama uko na ng'ombe 20 in 10 years utakuwa umereduce 10. Tutakuwa tunaendelea ama tunarudi nyuma? Kwa hivyo tunaomba tutaongea polepole tuone vile tutasaidiwa kama jamii. Jambo la mwisho, theme ya leo ni kwamba tuwajibike. It's our responsibility kutunza msitu zetu. Pia mimi nataka niseme sisi kama wazazi, it's our responsibility tutunze watoto wetu. Kuna mambo ambayo yamekuwa kwa mtandao, kwa media kuhusu teenage pregnancies in Bungoma. Ni jukumu letu sisi wote tuhakikishe kwamba tunatunza, tunalea watoto wetu, tunawashauri kwa njia nzuri. Vile Mheshimiwa Didmus amesema ati msitu ukikuta watu wanapumzika, nafikiria hiyo pia imechangia mambo ya teenage pregnancies. Na hayo ndio mambo tunajaribu kupigana nayo, maana tunapoteza wasichana wetu wengi sana. Kwa hivyo lazima tusaidiane kama viongozi na tuongee sauti moja. Kwa hayo machache, mimi ninaamini serikali yetu iko imara, serikali ya kaunti iko imara. Na nataka nimuite gavana wangu ili aweze kutuambia mengi zaidi kuhusu kaunti yetu. Naona Bishop anacheka, nimempata. Haya, nataka tumpigie gavana wetu makofi. Haya, moja, mbili. Karibu gavana. Thank you.
Basi asante sana Deputy Governor, mgeni wetu wa heshima siku ya leo. Kwanza wacha niwaheshimu kwa kutoa kofia. Asante sana. Najua leo ni kupanda miti, kwa hivyo tunavaa hivi. Mgeni wetu wa heshima ambaye ni waziri wetu wa sports Ababu Namwamba, na pia mtoto wetu kutoka eneo hili la Magharibi, Regional Commissioner, viongozi wa bunge wakiongozwa na mbunge wetu my member of parliament Didmus, Mheshimiwa Waluke amepotea, KRA ambao pia wamekuwa hapa na sisi, MCAs na viongozi wote, nikizingatia protocols yote. Kwanza nichukue nafasi hii pia kukaribisha waziri wetu kwa kazi nzuri ambayo tumekuja kufanya leo, na hii ni mwanzo tu, it's just symbolic, na pia kushukuru Mheshimiwa Rais Kwa kufikiria, na unaona ukiweka kiongozi ambaye ana maono anaelekeza nchi in a certain manner. We want to thank him for thinking about tree planting. Na hata mimi nimekuwa kwa hiyo mstari wakati ya 60 years yangu, nilikuwa 60 years mwezi wa 9, nilikuja kupanda miti hapa Mt.Elgon. So tunataka to encourage anything you celebrate, plant a tree or two. Hiyo itakuwa sawa sawa. Ya pili, nataka niungane na viongozi vile wamesema, unajua sisi tutatetea wananchi. Let's have a mechanism ya kuhusisha watu wetu kulinda miti hii, kwa sababu tukipanda na tuwatenge na wao ndio wanaishi hapa, itakuwa ni bure. So we must find a mechanism kama viongozi wa hapa. Sisi unajua hii ni kaunti yetu, tuko na national government but this is our county. Kama ni kusema tunaweza hata kupanda chakula ile itakuwa kidogo, ile fast growing, na tusiharibu msitu, we become disciplined, tufanye hivyo. As leaders we can agree on that. Na tuulize vile wengine Mheshimiwa Kapondi amesema na viongozi wengine, kweli kama mtu amepanda chakula, uliona akipanda, alafu wakati ya kuvuna unaenda kupiga yeye, unataka apeleke. Wakati alikuwa anapanda mlikuwa wapi? Wacha tuelewane, we are human beings. Unajua kulikuwanga na shida huko, nilikuwa ndio huko Kilgoris, huko Kisii. Sasa Wakisii walikuwa wanapigana na Wamasai, wakasema shida ni mpaka. Shida iko mpaka, ilikuwa wakati wanapanda chakula wanapanda, wakati ya kuharvest wanatoa vita, so people cannot harvest their crops. Wakati maji hata ilikuwa kule Kitengela huko wakitengeneza pipes, maji inapita inaenda kwa flowers, na watu wenye ng'ombe hawapati maji, wanakata pipes. Ndio mimi nataka kusema let us integrate our people, walinde misitu yetu. Na tuko na miche tumetoa 10,000 na tutatoa zingine 10,000. Na pesa ya climate change ikikuja pia tukuje tupande. We must afforestate this mountain because it's a water tower. Na hatujakuja hapa kwa ajali. We are here because we mean well. Pia tuko na projects ambazo zilitajwa. Nataka nishukuru viongozi MCAs na wabunge. Kuna KOICA 1, KOICA 2 na KOICA 3 ambayo sasa feasibility inaendelea kutoka kule upande wa Kaptama itaenda kuteremka mpaka Kamukuywa mpaka Tongareni. Nataka niulize viongozi, na we have made sure that watu mahali maji inatoka pia wanakuwa beneficiaries. Hakuna vile maji itaenda kule chini na mtu wa juu mlimani hajapata maji. That we must agree and we have agreed that the design must incorporate watu wa hapa. Otherwise vile ilisemekana watakuwa wanakata hiyo pipe na kuharibu every day. So we must also incorporate watu wetu. Kuna hii barabara ya kutoka Masai kwenda KDF, President alikuwa hapa akatuahidi kwamba atafanya, tunashirikiana na Mheshimiwa Kapondi to make sure that atusaidie hii barabara itengenezwe because this is the key road hapa katika mlima huu. Mheshimiwa Waziri, ukiwa hapa unajua hakuna vile tutakupata tena. Nakushukuru. Tukija huku tumekutana, tumepitia High Altitude Training Center ile ambayo tunatengeneza kule Chemoge. Nafurahi kwamba umeona, umekubali, sisi tumefanya vile tunaweza. Tafadhali tusaidie vile unavyoweza, watoto wanariadha wetu waanze kutumia hapo so that we can tap into the talents. Tuko na gold medals hapa nyingi na tuko na vijana wengi hapa wanakaa tu, wanakaa kienyeji hivi, lakini ukimweka kwa track hapa utashangaa ataleta hata kama gold ingekuwa mlima ingekuwa nachukua tu na kuwapatia, because that is where how they survive and we can benefit from that training, high altitude training center. Najua utataja mambo yake because you have told me what you also plan to do for us. Mambo ingine nikimalizia, kwa sababu hali inaweza kubadilika hapa, nafikiria ni kuwashukuru watu ya mlima huu. Unajua mimi ni kitapkoret wenu, mlinipigia kura na hii ilikuwa ngome yangu. Nilikuwa naambia wakina ngome wakajaribu ati mtu ameingia bedroom. Nikamwambia ukiingia bedroom ya mtu, hata kama natembelea chini nitakuuma uende nyumbani mahali ikikuuma. Na mlima hii ikasimama na mimi. Kongoi kabisa, nyinyi ni watu wazuri. Ile nitafanya ni kuwafanyia kazi, kushirikiana na viongozi ili mkumbuke kwamba kura yenu haikuenda bure. Mtafanya hivyo, I will work for you so so much. Asanteni. Kwa hivyo tujitayarishe, tulete waziri wetu aje amalize sasa, aweke now the icing on the cake. Moja tena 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 tena, funga fungua. Asante sana.
Okay. Marafiki wangwana Bungoma County, Ochemune, Mulembe, tusalimiane jameni, tujue kwamba tuko hai, tuko hapa kwa shughuli ya uhai, shughuli ya mazingira. Right from the outset, nataka kushukuru sana wananchi wote ambao wamejumuika hapa, kwa sababu tumejumuika hapa kwa swala la uhai, swala ambalo linalenga maslahi yetu sisi kama jamii, because today in the whole world, across all the continents of the globe, there's no greater imperative, no higher existential threat than the challenge of climate change na tabu ambazo zinahusika na climate change, ukame, mafuriko, hizo zote ni changamoto zinazotokana na mabadiliko katika mazingira yetu. Na ndio sababu ninawashukuru sana wananchi wa hapa kwa kujitokeza ili tuanze hii safari pamoja. Nataka kushukuru uongozi wa kaunti hii yetu ya Bungoma. Thank you very much, my brother and very good friend, Governor Ken Lusaka, pamoja na naibu wako Mama Diji, asante sana. And I'm very happy that in the spirit of whole of government, whole of county, whole of society, whole of community, viongozi wote wameshikana na gavana wetu to be part of this historic moment. Na nataka kushukuru zaidi my big brother, my friend of many years, Mheshimiwa wa eneo hili, Mheshimiwa Fred Kapondi, amekuwa ndugu yangu wa miaka mingi, tumekuwa shule ya upili pamoja. Nikiwa Mono, yeye alikuwa senior in Form 6. He took good care of me. He has been a brother in parliament. Tumehudumu kama wajumbe pamoja kule bungeni, and he has been such a great friend. Thank you, brother, for welcoming me here hapa nyumbani, pamoja na ndugu zangu Mheshimiwa Didmus Barasa, a young leader of great promise and great capability. I have so much faith in you, my brother Didmus. I'm so proud of you, your work, and your commitment to representing not just the people of Kimilili, but the people of Bungoma and representing the ordinary people of Kenya. You speak their language. And I'm very happy that you are part of this exercise. And of course, mwenyekiti wa wabunge wetu wote hapa Magharibi, my big brother John Waluke, ambaye anaongoza kundi letu la wajumbe katika eneo letu la Magharibi kote. And I'm very happy ya kwamba wajumbe wetu wamekuja pamoja, wanazungumza kwa sauti moja, and this is really what our region needs. Our region needs that unity of purpose. So pamoja na viongozi wa hapa mashinani, the area MCA, I salute you, the whole leadership of the county, the CECs, the chief officers, and all of us, I salute you all. Vilevile nataka kutambua uongozi wa serikali kuu, Bwana RC, asante sana kwa kujitokeza na kuongoza your whole team of Ngao here ili tuweze kufanya hii kazi pamoja together with our county commissioner here and the whole team. Ninaona tuko na chiefs, tuko na assistant chiefs, the whole leadership is here. I know we have our village elders, so the whole network of national government is here in the spirit of whole of government approach to service delivery to our people. Vilevile natambua this inaitwa Community Forest Association, the CFA. Nimeona kwamba tu we have a fantastic lady here who is leading the CFA. And the community is an important part of the agenda we are driving. So the CFA, nataka kuwahimiza kwamba muendelee kuwa na motisha hiyo hiyo kama ambayo nimeshuhudia kiongozi wa CFA hapa alipotuhutubia. And we are all here to kick off an important national exercise.
Shughuli tunayofanya hapa leo inafanyika kwenye kaunti zote za taifa letu. Ni shughuli imezinduliwa rasmi na kiongozi wetu wa taifa, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto mwenyewe amezindua hiyo shughuli asubuhi mapema leo. Na sisi kama wananchi ni jukumu letu sasa kuhusika vilivyo in this exercise. I have a special message. Niko na ujumbe rasmi. Ujumbe huu ni ujumbe standard ambao unapeperushwa kutoka kwenye kila county. Each county will receive this message today. But before I share this message, nataka tu kuhimiza the Kenya Forest Service as the agency, the frontline agency. Nataka kuwahimiza ya kwamba tunapofanya jitihada kupanda miti, kurekebisha mazingira yetu, kurejesha misitu yetu, madhumuni ni nini? Madhumuni ni kuimarisha hali ya maisha ya wananchi hawa. Hayo ndiyo madhumuni. Hatupandi miti kwa sababu nyingine, hatutafuti misitu kwa sababu nyingine. The purpose of restoring and managing forests is for the welfare of the people. So do not disconnect forest from the people. Are we clear? Because if you disconnect forest from the people, who are you preserving the forest for? Kwani misitu tunapanda kwa minajili gani? Sababu ni kuimarisha maisha ya nani? Ya wananchi hawa. So lazima tutafute mbinu za kuhakikisha ya kwamba tunahifadhi misitu na vile vile tunaimarisha hali ya maisha ya mwananchi. Then you'll have a balance. Then reforestation and conservation of forests will make sense. It is very risky, very, very risky to focus on the forest and forget the community. Then you'll disconnect the community from the forest. Yet you expect the community to help you in preserving the forest. Leo tumetaka kupanda miti, nani amekuja kuchimba mashimo? Nani tumeambia atafute maji? Tukitoka hapa tutaachia nani miti? Alafu sasa wewe unasumbua hii community kwa nini? Msimamo wa rais wenu, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, his stand is very clear: integrated approach to conservation, integrated approach to forestation. So please, wewe ukiwa hapa mashinani, don't contradict His Excellency the President. Don't contradict government policy. Government policy is integration. So hakikisha kwamba the community preserves forest while benefiting from the forest. Tuko pamoja? Tunaelewana? Kongoi. If we do that, then I'm sure we will actually have a very easy time. We will not fight over anything. Yaani hatunatafuta mtu amejipata anajipanga na manzi wake chini ya mti, eh? Vile inawezekana pengine hapo ndio network inashika, eh? Huku kiwanjani unajua network kushika huku open ni ngumu, lakini sasa mkiwa pale mmejishindi kidogo, alafu naenda kusumbuana naye kwa nini jameni? Na mtu hahatarishi msitu. So what I'm telling the Kenya Forest Service, just be human. Government policy must have a human face. And you voted William Ruto because he is one of you. He's an ordinary man who understands the challenges that ordinary Kenyans go through. And it cannot be under the leadership of President William Ruto where we harass the ordinary people. We must not harass our people. We need to support our people and completely integrate our forest conservation effort. Allow me therefore just to deliver this message very quickly. It's a standard message that we are sending all over. The United Nations Food and Agriculture Organization, FAO, reports that Kenya's forest cover decreased from 12 to just 6% between 1990 and 2010. Currently, the forest cover stands at 12.5% according to the Kenya Forest Service data. Growing demand for timber and charcoal to fuel infrastructure and population growth continues to contribute to the unsustainable harvesting of forests.
Although the country depends on less biomass energy than neighboring Tanzania and Uganda, fuel wood still makes up around 70% of Kenya's energy needs. Deforestation and land degradation threaten vital ecosystems and lead to conflict and the loss of biodiversity, particularly amid increased droughts due to climate change and poor water management. Environmental conservation has become an issue of livelihood concern for the global population because of the devastating impacts of climate change crisis. As a nation, we are dealing with serious droughts and floods. The low-hanging fruit for combating this menace is to cover our country with trees. The climate crisis is causing worsening droughts in the Horn of Africa, including Kenya, where rains have failed for 5 seasons in a row, but we still witness flash floods in parts of our country. The Kenya Kwanza administration has made the National Landscape and Ecosystem Restoration Program a priority since assuming office in September 2022. In furtherance, the first African Climate Summit held in Nairobi on September 4, 2023, marked a pivotal moment in the collective resolve of African nations to address the formidable challenge of climate change. During the summit, African leaders expressed their commitment to finding sustainable solutions to the climate crisis. They stressed the need for Africa to be at the forefront of climate solutions and highlighted the importance of seizing the moment to offer green growth and decarbonization solutions. Following the decision of Cabinet on Friday, November 3, 2023, the government has declared it today, Monday, November 13, 2023, a special holiday during which the public across the country are planting trees as a patriotic contribution to the national efforts to save our country from the devastating effects of climate change. The 15 billion campaign is a whole of society, whole of government, growing trees achieve the sustainable development. 100,000, 100,000, Kakamega vile vile 100,000, Bungoma, Busia 100,000, Trans Nzoia, we are planting at least 100,000 trees in this region to contribute to 100 million trees today across the country. Each cabinet secretary is championing tree planting campaigns by adopting at least 2 counties. The role of the cabinet secretary is mainly to coordinate all the players in these counties to achieve this objective. As the cabinet secretary responsible for youth affairs, creative economy, and sports, I have adopted Kilifi and Bungoma counties. Those are the counties that I'm responsible for. Today, I have a team from my ministry that is also leading this same exercise in Kilifi County, simultaneously as we do it here. The government targets to increase forest cover to 30% from the current 12.5% in order to better conserve the biodiversity, sustain livelihoods and the environment, improve climate resilience, socio-economic development. The exercise marked today forms part of Kenya's Landscape and Ecosystem Restoration Program, which aims to grow and nurture 15 billion trees by 2032, conserve 10.6 million hectares of degraded landscapes and ecosystems. We are all asked to join in the challenge and inculcate the culture of tree planting and going further to tree growing, so that we don't just plant it, but we actually grow it. Every Kenyan has a duty of planting at least 100 trees in our farms, our homes, will be counted in realizing this noble campaign. Let me conclude by declaring that as an outcome of the Africa Climate Summit, the Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports has unveiled a revolutionary and historic partnership between the Global Center on Adaptation in the Netherlands, the University of Nairobi, and the University of Groningen in the Netherlands to train 1 million youth green army on climate adaptation and leadership. This initiative will deploy a train of trainers To mobilize, raise awareness, and increase the resilience of local communities. Each youth under this program will receive a certificate to advance careers in climate action and climate adaptation. This will further build the capacity of young people to be effective warriors for climate adaptation. Vijana wa Cheptais, Mount Elgon, Bungoma, are you ready to be part of the 1 million youth green army on climate change adaptation? Hebu nione kwa ishara ya mikono ya kwamba we are ready for this initiative. We are going to be recruiting across the whole country through the University of Nairobi and the Dutch University of Groningen. You'll be given free training, you'll be given free certificates, you'll be part of our formidable youth action for climate adaptation. We will do it through members of parliament, we'll do it through our members of county assemblies, we'll do it through the governor, we'll do it through community associations, we'll do it through the forest community associations. Everybody will be part of this initiative. And now that Bungoma is my adopted county, na wahenga vile walinena, charity must begin at home. This exercise will start right here and we will launch it here when it is ready. Mimi nataka kuwashukuru sana na kuwahimiza ya kwamba let us make this exercise a natural default for all of us. Na mimi nina imani ya kwamba we have the right president, the right government in the right moment to take Kenya to the next level. Wakenya wenzangu, nawahakikishia hali ya maisha si rahisi. Ukweli, hatuwezi sema hali ya maisha ni rahisi, lakini nataka mfahamu mahali tumetoka. Nataka mfahamu huyu rais wenu William Ruto alirithi nchi ambayo ilikuwa na sura gani. William Ruto akichaguliwa kama rais mwaka uliopita, alirithi taifa ambalo lilikuwa na limbikizi ya madeni, madeni kuliko urefu wa mlima Elgon, madeni ambayo yalikuwa kila mahali, uchumi ambao ulikuwa umezorota kufikia kiwango ambacho hawezi hata elewa. Tumpe rais wetu fursa kuweka na mipango fulani ya kuanza kubadilisha hali hii, na ninawaahidi hapa Bungoma, nawaahidi hapa Bungoma, sera za serikali hii zikianza kushika, kwa sababu inachukua muda. Hata hii miti tumepanda, hatutaipanda leo na tuivune leo, tutaipanda leo na itachukua muda. Hata zile sera bora za William Ruto pia zinachukua muda kukita mizizi, lakini vile zinaendelea kukita mizizi ndivyo hivyo hivyo hali yetu ya maisha pia itaanza kubadilika. So na waomba endeleeni kumuunga rais wetu mkono, endeleeni kusimama na rais wetu mkono. Mrengo huo mwingine kama ungeshinda kura, saa hizi hata hii nchi ingekuwa imezama tayari, kwa sababu wao ndio walikuwa architects wa zile tabu sisi tunarekebisha. So hata mnapotukosoa, mtukosoe kama upinzani, lakini mtukosoe mkijua zile shida serikali ya William Ruto inarekebisha, ni nyinyi mlituachia shida hizi. So mtupatie fursa turekebishe hizi shida, tuinue hali ya maisha ya wananchi wetu. Katika wizara yangu mimi ninawaahidi tuko na mipango bora. Tumeanzisha mpango wa kuhakikisha kwamba tunainua talanta kutoka mashinani kupitia mpango ambao tunaita Talanta Hela. Ni mpango ambao madhumuni yake ni kuweka pesa mfukoni kwa vijana walio na talanta, talanta za muziki, talanta za filamu, talanta za michezo, na ndio sababu tumeanza kufungua vituo katika sehemu mbalimbali. Hapa kwenye kaunti hii ya Bungoma kuna miradi mitatu muhimu ambayo wizara yangu imelenga. Mradi wa kwanza, tutafungua kituo cha mafunzo maalum cha kukuza talanta pale Friends Kaptama Girls hapa Mount Elgon constituency. Mheshimiwa, as you are aware, we have identified this school as a special talent development center, and especially in the field of athletics. We have also decided That will adopt the Chemoge High Altitude Training Center. And we passed there, we have seen it. Governor Lusaka had a great vision. Actually, it was a vision ahead of its time. It was even ahead of the thinking at the Kenya Academy of Sports. I have seen good investment there. Governor, we are now going to work hand in glove with your government and really upgrade it to a national elite training facility. I want to be able to send some of our national teams to come to Chemoge for high altitude training. Tukiwa na timu zetu, even Harambee Stars, when they are going to train, they are going